Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja ako salama. Ya, nawasalimia. Nataka tushare neno la Mungu katika kitabu cha Joel 2 verse 25. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutunu, jeshi langu kubwa ambalo nililituma katikati yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Mungu ananena na kwa kutuambia siku ya leo Bwana anakunenea. Kwa hivyo ni sauti ya Bwana ananena, maana huyu ni Mungu mwenyewe ananena. Nitawalipa. Huyu ni Mungu anasema. Miaka ile yako iliweza kupotea, Bwana anasema ya kwamba atakulipa. Masomo ambayo haukusoma, kukawa na mambo ilikuja, tunutunu ikakuja, nzige zikakuja, zikala masomo yako, haukusoma. Ukaingia katika marriage, ukiwa mama, ukiwa mzee, ukiwa mwanamke, ukaingia katika marriage, ile marriage ikafika mwisho na ikaliwa na nzige zote zikakula. Jeshi kubwa Bwana aliiachilia kwa maisha yako, ikakula chochote ulikuwa nacho. Lakini kuna jambo moja nataka tukubaliane tujue. Ukirudi hapo nyuma utakuta Bwana ni kukasirika, alikuwa amekasirika na akafungulia jeshi lake na kuliachilia liharibu nchi ama liharibu maisha yetu. Mambo ingine umekuwa ukijikuta unayapitia mpaka huwezi explain kwa nini unayapitia. Ulimkosea Mungu naye Mungu akaachilia jeshi lake, maisha yako ikawa fogodhari. Na Mungu amefika mahali na kusema ya kwamba ataweza kukurejeshea chochote chako kilipotea, Bwana atakirejesha. Bwana ataweza kukurejeshea masomo yako kama hukusoma, kama sikusoma. Bwana atafanya watoto wangu wasome na wafanikiwe. Bwana ataweza kunibariki pia mimi personally. Bwana ataweza kukubariki wewe personally. Na usahau kama ile furaha ungefurahi ukisoma, ujikute unafurahi. Kuna wakati mtu unakutanga hata yule mtu hakusoma amepata kazi nzuri, hata anasema mimi hata niko mbele kuliko wale walisoma, kwa sababu Mungu anamlipa. Bwana atafanya kitu ambacho huta regret. Marriages zikaharibika, watoto wakaishi bila upendo wa Mungu wa wazazi, sababu wakati marriage ina break watoto wanaumia. Bwana anasema ya kwamba nitawaregeshea furaha. Bwana ataregesha. Mungu atafanya nini? Atatubariki, atatufanikisha mpaka watoto wasahau kama walileo, kama kuna mahali hawakuwa na upendo wa wazazi. Mungu ako na njia yake ya kuregesha furaha yako. Mungu ako na njia yake ya kukubariki. Maybe wakati katika ujana wangu, katika ujana wako, ama katika miaka ya utoto wako haukuweza kufurahia. Bwana atakufurahisha, Bwana atakufanikisha na ili ukaweza kufurahia hata katika miaka ya uzee ukajikuta kwamba unafurahi kama vile ungefurahi ukiwa kijana. Mungu atakufika utukufu wake, ukute unapendeza kuliko wakati ulikuwa kijana, kwa sababu urembo wako uliliwa ulipoingia katika mateso maybe ya familia, ulipoingia katika mateso ya mashida, ulipoingia katika mateso ya kukosa kusoma, ukikosa kumalizia, mtu akikosa kumalizia masomo yake, maisha yake inaenda haiendi vile angefikiria. Unakuta ndiye aweza kusimama, anapitia njia nyingi sana zikifail. Bwana anasema ya kwamba nitawaregeshea. Dada yangu, ndugu yangu, Bwana ananena siku ya leo, mwaka unapoenda kuisha, tukiingia katika mwaka mpya, ya kwamba ataturegeshea. Pokea huu uregesho wa Bwana, maana Mungu amenena, na akinena amenena. Hili neno najua the next year a time like this utakumbuka, utaangalia maisha yako uone vile Bwana amekuregeshea, maana Mungu atakuregeshea. Bwana ataingilia fedha zako zilizoliwa, fedha zako ziliopotea, ukajikuta hauna fedha, ukakuta pesa zako tu zinapotelea. Bwana atafanya mifuko yako ijae. Bwana atafanya akaunti zako zijae, atafanya akaunti zangu zijae, maana ni wakati wa uregesho, ni wakati wake wa kuturegeshea. Bwana anaturegeshea. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linapotoka kinywani mwake halimrudii bure.
Lazima litimize wajibu wake. Hili neno limetoka la restoration, na Bwana amenena ya kwamba atakurejeshea chochote kilipotea. Yeye ndiye anayejua kule atakupitisha. Yeye ndiye anayejua kule atakustraight, kwa sababu maybe mahali umekaa haufai kukaa hapo, hutaweza kufaulu ukiwa pale uko. Achilia Bwana, jiachilie kwa Mungu. Achilia Mungu a control maisha yako. Niachilie Mungu a control maisha yangu. Maana yeye ndiye anajua kule atakurestore. Yeye ndiye anajua zile njia anatumia ili aweze kukuimarisha. Yeye ndiye anayejua. Lazima ujiachilie kwake. Ndiposa hii uregesho uweze kufikia. Ndiposa miaka yako iliyoliwa, iliyopotea iweze kurudishwa. Ukaweza kujikuta unafurahia, ukaweza kujikuta unashangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Hili neno nimekuwa nalo miaka nyingi, hata nikiwa kijana, now I'm not a youth. Nikiwa mwanarika, na nilikuwa naomba, naambia Mungu, hii ni neno lako linasema ya kwamba utaturegeshea miaka iliyoliwa, masomo yetu ililiwa, tukumalizia masomo. Nilikuwa naambia Mungu, naomba tu watoto wangu kawafanya wakasome. Naomba masomo yangu ililiwa, kama vile umeniahidi ya kwamba sababu nimekuja katika njia zako utarejesha. Bwana, mimi siombi nirudi shule, lakini nakusihi watoto wangu wakaweza kusoma. Na kabisa siku ya leo wanaona Mungu aliyerejesha masomo yangu. Naona Mungu aliyerejesha na hata kuingilia maisha yangu, kuingilia maisha ya watoto wangu. Kunifanya niwe naweza kuwasomesha, wanasoma, wanaishi maisha mazuri, yani wanaendelea vizuri na masomo yao. Na naambia Mungu aweze kukamilisha masomo yao, aweze kuwafanya kile aliwaomba uwe sio kusoma tu, bali hata wakimalizia masomo yao wakapata kazi nzuri na wakaishi vizuri. Na pia mi personally akazidi kuniregeshea chochote changu kilipotea. Furaha iliyopotea Mungu akaweza kuirejesha. Na kwa sababu siku ya leo ameweza kunena, napokea hili neno lake. Na najua kwamba nitaweza kusonga mbele kwa uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Naliamini neno la Mungu. Maana Mungu akinena anakuwa amemaanisha. Mungu sio mwanadamu adanganye. Siku ya leo amesema kwamba atakurejeshea. Dada yangu, ndugu yangu, ambia Mungu saidie unaona umeanguka. Ongea na Mungu. Mungu anataka umuongeleshe. Mungu ni Mungu hutega masikio na kusikiliza. Hilo jambo umekuwa ukiliona likiwa ngumu, anza kulitaja mbele za Mungu. Ambia Mungu, nataka unirejeshe hapa. Yawezekana kama marriage yako iliisha haitarudi. Maybe bwana yako ama bibi yako alimuliachana na akaenda akaolewa ama akaoa, hatarudi. Lakini Mungu anajua vile atafanya ile furaha irudi, mpaka usahau hiyo kidonda ilikuwa, mpaka usahau. Yesu uliafektiwa, Yesu ulilia, Yesu hata sahii unalia. Bwana ndiye atajua vile atarejesha. Wacha kustruggle na kitu umeshindwa. Achilia Mungu ndiye anayejua. Wacha kushida pale ukilia. Tazama Mungu, maana anasema ya kwamba atakurejeshea. Dada yangu, ndugu yangu, ni mwaka wa urejesho. Nimeandamana na Mungu na nimeona vile wanatenda. Nimefuata kuliamini neno la Mungu na najua Mungu anatenda. Hapa siku ya leo najikuta nasimama kuwapea neno la Mungu share nanyi, ingawa bado niko chini, lakini niko na uhakika huyu ni Mungu amenituma kwenu. Sijasimama hapa tu na sijakuja hapa tu kufurahisha ama kuweka tu ka video. Hapana. Huyu ni Mungu ananitumia. Bwana ameniita. Niko na uhakika ya vile Bwana ameniita. Mungu ameniteua, Mungu amenimwagilia mafuta yake ili nikaweza kuenesha Injili, ili awe ananitumia kama chombo chake. Niko na uhakika na hili jambo. Bwana ataturegeshea. Siku ya leo Mungu ametunenea ya kwamba ni wakati wa urejesho. Dada yangu, ndugu yangu, usilie tena. Ambia Mungu. Ambia Mungu pale unataka arejeshe. Anza kuomba kama masomo yako ilipotea, hata kama hujaolewa, hujaoa, huna watoto. Anza kuambia Mungu, masomo yangu ilikatika. Naomba wakati utakaonipa watoto, ukawafanya wakasoma, ukanifanikisha nikaweza kuwasomesha. Masomo yangu Mungu acha ikarudi kwa uzao wangu. Na pia Bwana ukanibariki. Anza kutaja kile unataka mbele za Mungu na Mungu ataweza kutimiza. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. God bless you.